Anayekupenda umpendi kwa sababu yuko unayempenda. Unaona wanadamu walivyo? Yaani inawezekana yuko ambaye unajua kabisa kwamba huyu mimi ananipenda, na unajua maana yake katika shilingi 20 yake anayoipata utakula shilingi 15, yeye atakula shilingi 5, na bado analizika na bado anatafuta. Lakini bado wewe kuna unayempenda mwingine alafu akupendi. Yaani anayehangaika na wewe, wewe uhangaiki naye, ila wewe yupo unayehangaika naye alafu yeye hana mpango na wewe. Mwangalie mwenzako. Hii ni kanuni ya binadamu ambaye yupo. Yaani yupo anayehangaika saa hii, baba wa watu yuko kwenye mitaro saa hii, anazibua mavi, alafu wewe kuna kijana umelipuka naye alafu yeye hakupendi. Yaani yuko mtu saa hizi inawezekana yuko stendi anabeba mizigo, amepata shilingi 10,000 leo, kila siku anakupa shilingi 8,000 za kula. Yeye anabaki na 2,000, yani kwa nyumbani anakuja kwa miguu ili 2,000 yale kazini na 8,000 ubaki naye wewe ya kula mke wake, lakini wewe kuna mtu mwingine unayempenda naye hakupendi. Unajua inawezekana hapo unajiuliza, kwani nabii anataka kusema nini? Baba wa watu anakupa shilingi 10,000 kila siku na wewe kila siku 5,000 unahonga. Yaani kila siku na wewe unahonga 5,000. Kwa maana yake huyo bwana wanawake hawa ana wewe na huyo hawala yako, naye ni mke. Sasa naongwa na hela yangu, si hawala. Mbona mcheko jamani?